Sasa hizi dada.
Salama, sijui wewe.
Salama tu, nilikuwa naomba sumu ya panya.
Ipo.
Naomba nipatie tatu. Inaua lakini.
Ninaua.
Oho, so nipe sumu yako mimi naenda kuwa kitu akife. Damu tutakosana. Kama unakaa na sumu zako naomba unipe.
Hivi Shani, tunajionaje kwa mfano? Mtu ambaye tulikuwa tunapiga naye usiku na mchana kumwangusha chini, leo hii ndo kaja kutuhifadhi. Na sasa hivi tunagombania ubaba wake hapa. Yaani tusemeje? Yaani katika dunia hii usimfanyie mtu ubaya, maana hujui nani atakuja kukufadhili siku ama kukusaidia.
Wewe kwa akili yako unavyoniona mimi nimekata tamaa. Mimi sijakata tamaa.
Ina maana Shani bado nataka kuendelea na uchawi?
Ebe. Unafikiri unafanya nini sasa? Eh? Yule ndugu yako dada yako kaja. Badala leo hata muonyeshe kwamba na wewe unajali uwepo wake, mwisho wa siku unajitenga tu. Unafikiri ni kitu gani ambacho unakifanya?
Hivi Adem, unajisikia kweli? Unajisikia unachokiongea? Hivi kwa akili yako timamu, unajua kabisa dadangu ni adui yako nambari moja, tena mkubwa sana. Umemchukua umemleta nyumbani kwako kirahisi rahisi tu.
Ebe, labda nisikize kwa makini. Kumbuka Shani ni ndugu yako. Tena dada yako. Na itabaki kuwa hivyo. Yaani hata ujifarague, ujishebedue, upige sarakasi hadi Ulaya urudi hapa ujirushe kichwa chini miguu juu kichurachura, atabaki kuwa ndugu yako. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa ujue, hata vitabu vinasema tuwatendeeni wema adui zetu. Maana kupitia wema ambao tunawatendea wanaweza kubadilika kidogo kidogo, na wakatenda wema kwa watu wengine na kwa watu wengine na kwa watu wengine. Mwisho wa siku dunia ikawa shwari. Lakini sasa wewe naona unabaki na kinyongo moyoni mwako. Una nini wewe?
Nisikize kwa makini Adem. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huo wema uliomfanyia dada yangu, mara mia kuwatendea watu wengine huko nje watakushukuru, lakini sio dada yangu. Shani namjua. Shani ni mtu ambaye hawezi kubadilika hata siku moja. Na kingine, kwa kuwa umeamua kumleta dada yangu humu ndani, kuna pigo litakukuta. Karibu maneno yangu.
Unaenda wapi sasa? Unaenda kaa hapa sasa. Unaenda wapi? Eh?
Nisikilize Adem. Siwezi kuishi na dadangu nyumba moja. Baada ya yote leo unanifanyia, mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Naenda kwa shangazi yangu.
Ina maana maisha tumeachana, si ndio? Kwa sababu unajua fika jinsi tulivyo mimi na shangazi yako.
Haina haja ya wewe kuwaza. Shangazi amekubali mahusiano yetu. Kwa hiyo ukimaliza harakati zako unaweza ukaja nyumbani tufanye harakati za ndoa.
Kwa Kipesile. Eh? Ndio shida au kitu gani? Yaani kama umefika.
Yaani umekula zako huko umejishibia kuja kunisumbua mimi.
Kwa hiyo Kipesile, unataka kuniambia umeridhika kabisa, yaani hapo unaona kama umefika, yaani kama ni kwako yani. Yaani umerelax tuseme, yani umelala kabisa kama uko kwako. Yaani nikwambie tu kiukweli, mimi mwenzio sijaridhika bado.
Ishia hapo hapo. Nishakwambia mambo yako ajabu ajabu usinihusishe. Yaani mtu gani ambaye haufadhiliki?
Sasa nikwambia hivi, unajua kama mimi nafanya mambo yote kwa ajili yako wewe?
Wewe. Yaani yote ufanya kwa ajili yangu mimi hiyo vipi? Tunajuana sana. Nishakwambia sitaki katika mipango yako ya ajabu ajabu usinishirikishe. Pita huku nipite huku. Hebu toka mbele yangu kwanza, kabadilisha gauni lako lishaanza kunukanuka.
Karibu mpenzi.
Naomba unisikilize Tombombo. Mapenzi yenyewe na masaa 5, sio 6, sio 7, ila nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka.
Unanichoka na nini mpenzi? Kwani nimefanya nini?
Nimefanya nini Adeli?
Ah, wewe jamaa anakuja hapo nje. Mimi sijafanya kitu. Yeye kaja, oh mama vile uko wapi? Si nini? Wewe mweusi kama mkaa. Mimi mweusi kama mkaa baby. Niangalie mtoto ninavyong'aa, mtoto ninavyovutia. Mimi samboi. Aliposema hivyo, mimi nikamtimulia mbali.
Nisikilize Tombombo. Adeli namjua vizuri kuliko wewe unavyofikiria. Adeli hawezi kufanya chochote kama hujamchokoza. Hawezi kufanya chochote. Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Kwa sasa nahitaji kubaki peke yangu. Nenda kaendelee na kazi yako.
Nisikilize mpenzi. Nisamee mimi, nimekosea mimi, nisamee.
Nenda kaendelee na kazi yako.
Kazi gani tena?
Wewe mshenzi nini wewe? Wewe si mganga wewe. Nenda kazini kwako nimekwambia.
Nikwambie kitu. Mimi sio mganga tena, kwa sababu ile siku ulionipigia simu na kuniambia njoo uchukue zawadi yako, zawadi ya pesa, ile furaha ilivyonizidi na kurukaruka kwenye maji, na hisi ndipo ilizi yangu itakuwa imepotea. Kwa hiyo sasa hivi sina ajira tena, nitabaki hapa hapa.
Nilipanga kupenda nikifika miaka 20. Hivi sasa 18, sijui nimepata nini. Kuna mtu nampenda lakini sijui nini. Sio kwamba najua sana kwamba mapenzi ni nini. Ananitoa wapi malengo, vitu vyake navutiwa kila engo. Tafadhali moyo wangu, haya mapenzi dhahabu, tafawe tafadhali.
Kipesile. Vipi ndugu yangu? We, hebu kaa chini. We kaa wewe. Unanivimbia mimi wewe? Yaani mimi nakwambia kaa unaondoka. Ha? Wewe sasa hivi unajikuta nani? Sasa sikiza nikwambie. Mimi hata unikimbieje, unihame vipi, siwezi kubadilisha mawazo yangu. Siwezi kwa kifupi kuacha uchawi. Ndiyo kilichopo ndani ya nafsi yangu. Sijui unanielewa? Ila najua wapi kumpata. Ataingia tu kwenye laini. Kipesile namjua vilivyo kuliko kiganja changu cha mkono. Ataingia tu kwenye laini. Mimi ndo Shani bwana. Hakuna anayetegua mitego yangu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa na mazungumzo kidogo na wewe, na unajua tena mimi si mkaaji sana hapa, muda wowote naweza nikaondoka. Nina ushauri mmoja ambao nataka nikupe. Kwa nini adui unamtoa nje na kumuingiza ndani kwako? Na kama unavyojua muovu ni muovu tu, Hawezi kubadilika. Sana kushangaa ndugu yangu, unakaribisha matatizo ndani kwako.
Ni kweli. Ni kweli kabisa kitu ambacho nakisema, lakini kwa upande wangu hawa watu wako kama unavyowachukulia. Yaani sio watu baki kama ambavyo nawazungumzia, bali hawa kwangu kwa sasa hivi ni kama ndugu zangu, kwa sababu kama unavyojua sana sana huyu Shani ni dada yake na mchumba wangu. Kwa hiyo muda sio mrefu tutaenda kuwa ndugu, kwa maana yeye atakuwa shemeji yangu. Umeona? Kwa hiyo nisingeweza kumwacha akizunguka huko babani wakati hapa kuna sehemu kubwa tu ambayo anaweza akaishi kwa muda wakati akiweka mambo yake sawa. Kwa hiyo ndio maana akaamua tu nifanye hisani hiyo kumleta hapa tukae naye hadi mambo yake atakapokuwa sawa basi ataondoka. Lakini na imani kwa jinsi ambavyo amenisimulia yote ambayo ameyapitia kwa kipindi hiki kifupi, basi atakuwa amebadilika.
Nisikize Shani, kwa muda mrefu nimekuunga mkono, ila kwa hili la sasa sitokuunga mkono. Lakini Shani, unatakiwa kutambua una maisha mafupi kwa sasa, kwa sababu robo tatu ya roho yako iliungua kwenye elizi, na naweza kusema kuwepo kwako hai mpaka sasa hivi itakuwa Mungu akupa nafasi ya pili ili uweze kubadilika. Hivyo basi Shani, nakuomba chonde chonde, tumia muda wako uliobaki nao duniani kufanya mambo mema, sio mambo mabaya, na achana kabisa kuwaza mambo ya uchawi uchawi.
Atakuwa amebadilika, na lengo langu kubwa ni kumuunganisha yeye na mdogo wake.
Sawa, lakini mimi nilikuwa natoa tu kama ushauri wangu, na vile ulivyokuwa unanihadisia mwanzoni kwamba vitu kadha kadha walifanya, umenielewa? Mimi huenda siwajui sana, wewe ndio unaweza unakuwa unawajua sana kuliko mimi, lakini namuona mama yetu ndani yako, namuona mama yangu ndani yako. Najua hata mama yeye alikuwa ni mtu ambaye ana moyo wa pekee, anaweza akatendewa baya akaligeuza likawa jema. Mungu akubariki sana, uwe na roho hiyo hiyo.
Sio mimi tu, mbona hata wewe ni mpole tu. Na wewe ni mpole kwa sababu kwa siku mbili tatu ambazo nimekaa na yeye hapa naona kabisa kama tuko sawa, sio kama hatumsemi kwa kuwa hayupo tena ndugu yetu Buda bana. Yeye alikuwa na changamoto kidogo, lakini alikuwa ni mtu mcheshi, tumeishi naye, changamoto zake ndio hizo za kibinadamu tu ambazo kila mtu anazo. Kwa hiyo na wewe ni mpole tu, sema ndio hivyo, una mambo mengi mengi kidogo, uko busy sana, unadili sana kazi zako, lakini na wewe ni mpole sana.
Buda bwana, kuna siku moja hivi nilimkuta anavuta sigara. Unajua yule ameanza kuvuta sigara na miaka 14. Kweli nakwambia, ana miaka 14 anavuta sigara. Sasa naingia chooni namkuta anavuta sigara, alafu anaimba nyimbo ya Singeli. Nikamwambia Buda, unavutaje sigara huku? Nikaichukua nikaivunja. Ilikuwa ni balaa. Akaanza zile zake, oya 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 oya, hapo poa, oya mamdogo mamdogo. Nikamwambia hem, tulia, kuwa na akili, masigara masigara haya yanakuharibia maisha.
Moto ukawaka. Ndo mkaa mmekosana hapo.
Kwanzia siku tena.
Hayo mambo alikujaga nayo huku pia, lakini nilikuwa nikiishi naye nikijaribu kumdiscipline, kumweka kwenye mstari. Muda mwingine ananichenga anayafanya, muda mwingine anajitahidi ananyooka wiki, anarudi kwenye mambo yake, lakini apumzike kwa amani, kwa sababu ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Na kitu ambacho nakusii, tusiishie kumsema kwa ambaye ameyatenda, lakini tukipata muda hata tumuombee dua. Tumuombee, sio yeye tu na marehemu zetu wengine tuwaombee, kwa sababu wao wametangulia na sisi tupo nyuma yao. Kwa hiyo sisi ambao tumebaki hatupaswa kujifunza kwa kile ambacho wamekifanya, na sisi tuwe bora zaidi yao, na hivyo tu tuishi kwa upendo. Ndio kitu ambacho nafikiri kipo. Na kabla sijasahau, kwa kuwa umesema kwamba unaondoka, basi fanya mchakato uniachie.
Ne.
Pikipiki? Haina shida, utachukua tu, haina shida. Utachukua tu, haina shida.
Ile sasa hiyo niachie na mimi. Ni hapa tu. Mtaani.
Haina shida.
Watashtuka, watasema huyo jamaa hela kazitoa wapi?
Nisikize Kipesile, tena unisikize kwa makini sana. Kama kufa nitakufa, na hata wewe pia utakufa, lakini mimi siwezi kufa kirahisi mpaka nilipize kisasi changu kwa Adery,
Adery tena? Shani, kwani Adery kakukosea nini? Mtu ambaye kakukota mitaani huko unazurura na mabegi yako, kakuleta hapa kwake, kakuhifadhi. Kani kakufanya nini? Lakini Shani, kikubwa zaidi, Adery ni shemeji yako na anaenda kumuoa mdogo wako.
na hilo ndo linanipa hasira, na ndio maana nakasirika, kwa sababu mimi Evelyn nilikuwa nimeshamuua na Adery ndio alonirudisha duniani, na ndio wamesababisha maisha yangu yamekuwa magumu na mabaya. Nimeishi maisha ya kutangatanga sana, sio, unanielewa? Kwa hiyo sitoweza kukubali kuwaona Adery na Evelyn wanaendelea kuishi hapa duniani. Yaani hilo ukaa ukijua. Na kitu kingine unachotakiwa kujua Kipesile, wakati unakabidhiwa nyumba na serikali ya mtaa, walikuwa wanajua wazi Evelyn ameshakufa. Sio, unanielewa? Sasa Evelyn yuko hai, ile nyumba unaenda kuikosa. Na ndio maana nakwambia tushirikiane.
Shani, nishakwambia kwa hilo siwezi kukunga mkono. Kama nyumba acha nikose, ili asiwezi kukubali nione unamzuru Adery. Hiyo kitu nakataa.
Kipesile.
Mambo mpenzi. Poa vipi?
Mnaamkaje?
Salama si wewe?
Choka.
Hivi Tombombo, unajua usiku kucha sijalala mimi. Nawaza inakuwa kuwaje yani kila mwanamke unayelala naye anakufa, unalala naye anakufa, kasoro mimi tu. Yaani hapo nyuma ya pazia kuna kitu gani kimejificha? Hivi unaweza ukaniambia shida ni nini? Kwa sababu haiwezekani eti kirahisi rahisi tu mtu ulale naye afe, ulale naye afe. Hapana, mimi hilo bado haliniingia akilini. Naomba uniambie tu ukweli. Shida ni nini na chanzo cha hiyo tatizo ni nini? Kwa sababu hauwezi kuacha kujua.
Hili jambo ni siri kubwa sana, tena ni swala zito, ila kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na kwa jinsi ninavyokupenda, haina budi nikwambie hili swala, ila usimwambie mtu yoyote, ibaki kuwa siri yako. Miaka kadhaa hapo nyuma, mimi nilimbaka bibi yangu mpaka kufa. Nini bibi? Tulia, punguza munkari. Umeniambia utanitunzia siri hii na ndio maana nikaamua kukwambia. Baada ya kitendo kile, kila mwanamke ninayetembea naye huwa anakufa, na hisi atakuwa kaniachia laana.
Unasemaje? Una akili timamu kweli wewe? Una akili bibi yako unambaka bibi yako. Una akili timamu kweli wewe?
Wewe uliniambia nikwambie utanitunzia sasa mbona bwata mpaka tunje asikii?
Wewe usiniletee wewe upumbavu mimi wewe. Yaani kitu kama hicho unaninyamaze? Unambaka bibi yako. Je, akija mama yangu mzazi, si unapita naye wewe? Ina maana kumbe wewe ni malaya. Malaya ulioshindikana yani. Sikiliza. Hapa kwangu sitaki kuishi na mtu aina hiyo. Nilikupenda kweli na nikajua kabisa nimepata mwanamume. Kumbe ni mshenzi wewe, taila pumbavu. Toka nje. Nimesema nyanyuka, toka kwangu, siwezi kukaa na mwanamume ambaye hajielewi. Taila linabaka. Unabaka bibi yako.
Kwa sasa niko nyumbani kwa Adery na Kipesile yuko upande wangu. Hii ni rahisi sana kumwangamiza Adery. Ila katika kupambana na mimi, Adery hakuwa peke yake. Kulikuwa na mtu mwingine. Lazima nianze naye. Mama Vero.
Adery, kwa kweli nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kukutana na wewe. Maana wewe ni mtu wa kipekee sana niliyokutana naye katika maisha yangu. Na niseme tu kwamba maana umepewa moyo na Mwenyezi Mungu ambao wa kusaidia watu ambao wana matatizo, na kweli umeitendea haki. Kwa hilo tu nikushukuru na nikupongeze.
Ya kweli kama ulivyosema kwamba yanipasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe sana Mama Vero, kwa sababu nakumbuka mwanzo kabisa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kugundua kilichoko ndani mwangu, kwa sababu mimi nilikuwa naonaona mara napita hivi naona watu naona hivi naona hivi, lakini sikujua ni nini. Nilijua tu labda naonaona tu. Sema jambo ambalo linanipa wasiwasi ni swala lako uliloniambia la kufa na kurudi duniani wiki moja baada ya kifo chako. Hilo ndo bado linaumiza kichwa, na kama kweli basi ilitokea hivyo, basi mimi na imani ulirudi kwa ajili yangu. Ulirudi ili uweze kuniongoza, ulirudi ili tuweze kuipigana hii vita, na kweli tumepambana na tumeshinda, kwa sababu sasa hivi Shani amebadilika kabisa, amekuwa mtu mwema.
Sasa hizi dada.
Salama, sijui wewe.
Salama tu, nilikuwa naomba sumu ya panya.
Ipo.
Naomba nipatie tatu. Inaua lakini.
Inaua.
Oho, so nipe sumu yako mimi naenda kuua kitu akifi. Damu tutakosana. Kama unakaa na sumu zako naomba unipe.
Shani. Shani abadilike. Hey. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Sasa hivi Shani amebadilika, na kutokana na hicho, kwa kuwa tushapambana na tushafanikisha, basi mimi niseme kwamba nitapunguza safari za kuja hapa ili upate muda wa kupumzika na mpenzi wako. Muwe free, kwa sababu jamaa anapokuwa anakuja hapa na naona labda kuna jambo linaweza likatokea, lakini kwa hiyo mimi nitakaa pembeni kidogo. Kwa hiyo usiponiona usije ukasema jamaa nilimfanyia kazi yake imeenda vizuri, alipofanikiwa ananikwepa. Kwa hiyo tutakuwa tunasalimia, lakini labda kwenye simu au tukutana njiani au siku napita pita na kupitia na kusalimia hivyo, lakini sio kuja sana kama ambavyo nilikuwa nikija.
Hamna bwana, usifikirie hivyo. Wewe ni zaidi ya ndugu. Sawa. Na hapa unaruhusiwa muda wowote kuja. Yaani usiogope mtu yoyote. Hapa ni kwako, ni kwenu. Mimi ni dada yako, ni mama yako. Kwa hiyo kuwa huru kabisa, usiwe na wasiwasi. Basi ngoja mimi niangalie chai isije kakauka jikoni hapa.
Tutoke wote kwa sababu na mimi natoka.
Ah bwana.
Ondoke. Ni kwa hiyo.
Jamani chai.
Hii chai yenyewe naona bado hii. Naona bado, lakini pia mimi sijazoea kunywa chai, kwa hiyo nafikiri hata tumbo linaweza likashtuka likasema vipi tena leo.
Ulifikiri mziki umepoa? Nisikilize wewe mbakaji. Naomba utoke nyumbani kwangu. Siwezi kuishi na mbakaji nyumbani kwangu. Mimi ndo mama mwenye nyumba. Naomba utoke.
Nitoke nitoa?
Uende wapi kwako hapa? Nakuuliza ni kwako? Naomba utoke uondoke.
Ah, mimi sitoki hapa.
Wewe, naomba ucheze unapochezaga. Unataka nikubadilikie? Unataka nikuonyeshe rangi yangu, si ndio manake? Nadhani wewe haunijui. Haunijui eh? Unatoka utoki.
Ah ah. Hapo hapo nisikiliza kwa makini. Ukitaka mimi nitoke humu ndani, nimesikia hapo nje imeanjikwa chai hapo. Niletee chai ninywe, mimi nitatoka.
Ah, shida yako ni chai? Shida yako ni chai sio?
Ndo manake.
Nakupa chai. Nakupa chai.
Lete.
Ukimaliza humu ndani sitaki kukuona.